Ladies and gentlemen, karibu tena katika Street Quiz. Jina langu ni Elijah Kitomari na siku ya leo hapo nyuma yangu kama unaona nipo Namanga. Hapa ni mpakani mwa Kenya na Tanzania. Siku ya leo nitakuwa hapa nitawauliza watu maswali mawili matatu kuhusiana na Street Quiz kama tulivyokuwa tumezoea. Twende pamoja. Unaweza ukaniambia hapa boda umekuwa kwa muda gani?
Hapa boda na miaka nimekuja kuanzia 2011.
Basi wewe una muda mrefu so unaelewa historia hapa vizuri. Hebu nipe kirefu cha ATM.
ATM. Nini machine.
Wewe ni Mkristo Muislamu?
Mimi Mkristo.
Basi unajua Biblia. Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi?
12.
Unaweza ukanitajia wanafunzi watano?
Nimekwambia Elia, Joshua, Obadia.
Nani alimsaliti Yesu?
Ni Peter.
Na nani ambaye alimkana Yesu?
Ni Petro huyo huyo.
ATM ni sehemu ya nini?
ATM ni mnyama.
Wa kufugwa. Wa kufugwa au?
Kama vile mwingine nilishakutana naye Ngarenaibu anaitwa ATM.
Kwa hiyo ni mnyama wa kufugwa.
Kitu kama hiyo.
Eh bwana, vipi mzee?
Shwari.
Kwema kabisa.
Gudi kabisa.
Wewe Mkristo Muislamu?
Mimi Mkristo.
Basi unaelewa Bible vizuri au si?
Si ndio eh?
Hebu niambie, Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi?
16.
Unaweza ukanitajia watatu unao?
Kama Yuda, Yakobo na Musa.
Hii boda kati ya Kenya na Tanzania, uhuru wake ulipatikana mwaka gani?
Tanzania, Kenya sijui, lakini Tanzania iko kama 97, 1997.
Ndio uhuru wake ulipatikana.
Ndio.
Pakawa huru kabisa.
Ndio.
Mbu ni mnyama wa kufugwa hapa kwenye majumba ya watu au yeye huwaga anatembea tembea tu mwenyewe anajiishia yani huko?
Ni mbu sio mnyama wa kufugwa, ni mnyama tu ambaye anatembea tembea.
Eh bwana, vipi mzee?
Safi.
Kwema kabisa eh?
Kwema.
Okay, neno Tanzania lina seruji ngapi?
2. Tanganyika hivyo na TZ.
You are a foolish man.
Kati ya mwaka 1961 na mwaka 1964 Ziwa Tanganyika lilipata uhuru wake mwaka gani kati ya hiyo miaka miwili?
Kati ya 61.
Kwa mfano kwenye huu mkono wako, si ndio? Kuanzia hapa mpaka hapa chini hapa. Kati ya hii yote ni eneo gani unahisi medula oblongata inaweza ikapatikana kati ya haya maeneo hapa?
Najua kama mkate inaweza kupatikana?
Najua kama mkate inaweza kupatikana.
Ase vipi baba? Wewe ni Mkristo au Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Unaweza ukaniambia Farao wakati anataka kumuua Yesu aliwatuma kina nani?
Wakina Herode.
I want to harvest you.
Wewe unasomaga sana Biblia.
Labda.
1964 na 1962 ni mwaka gani mmoja wapo kati ya hiyo miwili ambayo boda la Tanzania na Kenya lilipata uhuru?
Sijui.
Dani sio jina lako lakini. Unahisi labda medula oblongata inaweza ikapatikana wapi kuanzia hapa mpaka hapa kwa kushika?
Huku kwenye vidole.
Okay. Farao wakati anamuua Yesu alimtuma Herode au Pilato?
Alimtuma Herode.
Na nani alimsaliti Yesu?
Herode ndiye alimsaliti Yesu. Arabongori alahi.
Ase vipi mzee?
Safi vipi?
Fresh, unaitwa nani?
Mimi naitwa Samilo.
Samilo, nataka ni wewe Mtanzania au Mkenya?
Mimi Mtanzania Mkenya mimi.
Tanzania Mkenya wewe. Ukiwa na maana gani bwana?
Sasa mimi mama Mkenya, baba Mtizisi unajua.
Kwa hiyo Tanzania wewe ni chotara wa Kikenya Tanzania.
Safi kabisa hiyo.
Wakati Pilato anamuagiza Farao akamuua Yesu, wakina Petro walikuwa wapi?
Akina Petro walikuwa wapi? Sasa pale alishakuwa amehukumiwa tayari. Hey, Yesu alikuwa tayari ashahukumiwa, wafuasi wake wameshamkimbia.
Kabidi sasa pambane na hali yake au vipi?
Mosquito ni mnyama ambaye anafugwa na binadamu au ni mnyama ambaye anajitegemea kuishi peke yake? Kwa sababu tunamuona kwenye majumba zaidi.
Ule ni mnyama anajitegemea yeye kama yeye.
Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi?
12.
Unaweza ukanitajia watano?
Kuna Petro, kuna Yuda, kuna Paulo, Yona, sijui Zakayo alibadilisha nani yule alichukuliwa ziwani akavalia Herode.